Na ulezi ni mapenzi, hamna njia nyingine. Ulezi ni mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka awe kama wewe. Na umri wa kuanza kumlea mtoto ni kuanzia miaka 4, ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4, ambao miaka 0 ni wakati wa utambulisho kwa mtoto, kwani kwa umri ule mtoto, Sheikh Shafi karibu huku bwana, ni utambulisho kwa mtoto kiasi ambacho kwa umri kama ule mtoto hajui kwamba hili ni sahihi, ili ghairi sahihi. Chochote atakachokiona, atakachokisikia, atakiishi. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, ni umri ambao mzazi atakiwa awe na awareness, awe na yaqadha kubwa juu ya mtoto wake kama huyo. Sio kipindi cha kuanza kufanya tendo la ndoa mbele yake. Kwanza kuna athari. Mtoto mdogo akiwaona wazazi wake wanafanya tendo la ndoa mbele yake. Subconscious mind ni kifaa kilichokuwepo katika kichwa ambacho kinashikisha kumbukumbu ya muda mrefu. Kuna baadhi ya watoto kuna vitu waliviona walivyokuwa wadogo. Karibuni kwenye mswala mjomba. Kuna vitu waliviona walivyokuwa wadogo, basi hata mtoto akiwa mtu mzima anakuwa kama alopigwa bumbuazi, wanazubaa. Wanazubaa mpaka we vipi? Anashtuka na husema mi naona nimezaliwa hivi. Hakuna mtu alozaliwa hivyo. Ni taathira za uchangani ule. Kuna mambo aliona ikawa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi ambacho watoto walelewe katika malezi yaliokuwa ya sawa. Lakini pia ili umlee katika hali ya furaha, kuna mambo kadhaa ya kuorodheshwa. Itakiwa kwanza umbebe kutwa mara mbili, umkumbatie, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kwa mtoto, na mwisho miaka 12. Lakini pia la pili, umpe uhuru wa kucheza na umwezeshe kumnunulia michezo. Lakini jambo la tatu, usimpe sheria nyingi kutokana na umri wake. Jambo la nne, usimsaidie kila kitu, mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe kama kumkomaza. Lakini pia jambo la tano, mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake ni nini, aoneshe kipaji chake. Lakini jambo la sita, jali chakula chake, jali na usingizi wake. Jali chakula chake, jali usingizi wake. Jambo la saba, ingia ndani undani wake, wanaita checking in. Yani ingia undani wa maisha yake. Kimfuata kule shule, ujue anaowacheza nao ni kina nani na majina yao na marafiki zake ni wakina nani. Kwa sababu watoto wadogo saa nyingine wanaumizwa na hawezi kujielezea. Watoto wadogo wanabakwa na hawasemi. Lakini ukiwa una ile kumfuatilia undani, ukimtizama tu katika sura unaweza kusema huyu mwanangu hayuko sawa. Lakini kama huna time naye basi. Kwa hiyo watoto wanamtaka baba rafiki, na haya yote haya itakiwa sana sana asimame baba. Baba ndo akusimama na mtoto, kwa sababu ana asilimia hizo nyingi kwa ajili ya malezi yaliyokuwepo ya sawasawa. Itosheleze tu kwamba mambo manne yaweke mbele kuliko lolote. Na haya mambo yanaanza A, B, C, D na E. Usianze E kuja hivi. La kwanza kabisa, wanasema jambo la kwanza la kuliweka mbele ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili liweke mbele kuliko chochote kile. La kuwekwa mbele kuliko lolote lile ni Allah na Mtume Muhammad. Ili lifanye ni festi kuliko yote. Jambo la pili, wazazi. Lakini jambo la tatu, kabla ya marafiki na kabla ya biashara, ni mke wako, au mke yeye ni mume wake. Hawa huyu anachukua namba tatu kabla ya marafiki. Na usikubali rafiki yako akachukua mpaka muda wa mkeo. Mkija nyumbani kwa shekhe mwenzio, muwe na limit ya maongezi, sio mnaongea tu mpaka kumekuwa usiku, mke anasubiri ndani. Wajua mke alikuwepo kabla ya misikiti kujengwa hii, kabla ya marafiki, kwa sababu ndoa ilianzia mbinguni. Ndoa ni jambo kubwa sana na wala si jambo dogo. Na wewe mgeni pia unajiongeza, bwana, naona nawakilisha wengine, inshallah tutaonana. Sio shehe, mfungua ile matuni Jerumi kwa lete na hii mpaka saa 6 za usiku, mpaka mke ananong'ona, yani nyie mkishakutana Sheikh Shafi basi masaa 10 10. Isiwe hivyo. Huyu mke ni namba 3. Watu wa kidunia wasema ni namba 2, wanatoa wao wazazi. Sawa eh? Huyu mke ni namba 3 kabla ya marafiki wote. Na huyu mke ni namba 3 kabla hata ya watoto. Kwa sababu mke au mume ni abiria asoshuka njiani. Ukiingia ndani ya daladala, kila mtu ana kituo chake. Ukashukia Vingunguti, huyu kashukia pale, huyu kashukia relini, yo niache hapo mbele, anasema kabisa. Lakini dereva na konda hawashuki mpaka mwisho wa mchezo. Basi we ni dereva, konda wako ni mkeo. Walotangamana wote na maisha yako, hawa ni abiria wanashuka njiani. Mtoto atakuwa, lakini itafikia muda waite wote wale waje huku. Itafikia muda atakwambia, baba, nimepata mchumba, naolewa, akaachana na wewe. Mtoto wa kiume atakuwa mpaka saa nyingine unamfukuza nyumbani mwenyewe, e bwana, toka hapa ukajitegemee. Lakini mke, insha Allah, kama Allah akijalia, umzike yeye au yeye akuzike wewe. Na mara nyingi wao ndo wanatuzika sisi, au mnasemaje? Msisikitike sana, lakini uhalisia si tutakufa mapema kabla ya wake zetu. Labda mimi, labda niliombaga dua zamani nawapenda niwazike kwanza, lakini uhalisia ulivyo, wanaume hufa mapema kabla wake zao. Hata marais wote wa Tanzania na wa Uganda na wa Kenya wote wameacha wake zao, mpaka mashehe bwana mpaka mtume, kumbe mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko sababu ziko sababu. Sababu ya kwanza, mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Hata maradhi yakikupata ya kisasa, mwanamke anaweza kuishi na wanaume watatu wote wakafa mmoja baada ya mwingine, afu yeye bado anadunda. Sababu ya pili, stresi. Mwanaume anahangaika sana na maisha. Unalala kazini, siku shifti ya mchana, shifti ya usiku, huna relax. Lakini mwanamke alivyotoka kwao ilikuwa kazi yake kulishwa tu, na alivyoenda kwa mumewe kulishwa tu, hana deni hana nini. Labda hao wa zama hizi watakufa mapema kwa ajili ya vikoba, kausha damu sheshavia na vita, hao watakufa mapema. Lakini jengine tujipe moyo, kwa sababu pia tunawaoa wanawake sisi tukiwa na umri mkubwa kuliko wao. Mimi nimeoa mke mmoja, Ningekuwa na jazba pengine ningemzaa. Swallu ala nabii. Sasa unategemea yeye afe mwanzo kweli? Una hata haya? Utaondoka, utatuachia tu. Kwa hiyo sasa mke bwana ni abiria, ni abiria asoshuka. Kwa hiyo huyu ima akuzike au yeye umzike, lakini hao wengine watakuacha tu, hao wengine watakuacha. Jambo la nne, kabla ya kazi na marafiki, wanasema ni watoto wako. Hata mke aambiwe kabla ya watoto kwanza mume. Make mwingine anapenda watoto kuliko baba, mpaka anasahau kwamba hata hao watoto wenyewe wametoka hapo. Baba ndo first, watoto baadaye. Jambo la nne la kuzingatiwa, wanasema ni watoto wako. Watoto hawa ni maua yetu. Watoto wape muda. Watoto jitahidi ulete watoto wazuri katika society, katika mujtama, katika jamii, kwa sababu mtoto si wako peke yako. Kwa hiyo ukituletea mtoto mzuri utahimidiwa. Usituletee teja, na miongozo yote ya kidini imejaa tele. Miongozo yote ya kidini ya kimaadili ya watoto wema imejaa tele. Kwa hiyo baba, usiwe na malezi ya kimabavu. Manake ukali uliopitiliza sana ukajua ndo kulea. Kuna ukali ukizidi unamharibu huyo mtoto, wala haingizi kitu. Mpaka unashauriwa kuna age ya baleghe ikishakuja watoto wanakuwa na ahwali na matatizo. Usipambane naye kipindi kama kile, ndo utampoteza kabisa, utampoteza kabisa. Pamoja na kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hayo mambo 10 hayo tuliyoyataja yazingatiwe sana katika masala ya malezi. Baada ya kuyasema hayo, tutaje jambo moja, alafu leo tutakuwa na Sheikh Huraira, lakini pamoja na Sheikh Shafii pamoja na JK, tutakuwa nao wote. Sasa tutaje jambo moja kidogo la siha njema, la afya. Jambo la siha njema nitaizungumzia cupping sunna tu. Cupping sunna kwa lugha nyingine inaitwa hijama, au inaitwa kuumika, au inaitwa chuku, au inaitwa masaji, na majina mengi sana. Hii ni tiba ya Kiarabu, lakini ni tiba ya Kiislamu, lakini ni tiba pia ya Kichina. Kuna baadhi ya miezi, kila mwezi tarehe 27, tarehe 17 au mwezi 17, mwezi 19 na mwezi 21, damu katika mwili inatembea kwa kasi sana. Na ile mishipa, binadamu ana mishipa 180 karibia ya hisia. Ile mishipa itakiwa iwe clean, imeclear, iko safi. Ikiwa ile mishipa imeziba, ile damu ile kasi yake hupasua ile mishipa, na mtu hupata maradhi ya kupooza, maradhi baridi, maradhi maarufu tunaita kiharusi. Sasa kuzuia kiharusi, yatakikana mtu afanye cupping ile, chuku ile, na ile itakiwa kila mwezi afanye mara tatu. Chuku ni kuumika, ni kitendo cha kutoa damu chafu mwilini. Mtu akifanya mara tatu tiba ya chuku anazuia maradhi ya kupooza na mlimbikizo wa maradhi mengi. Ndio hiyo hijama shaharia, hijama ya kila mwezi afanye mara tatu kujizuia na maradhi hayo. Na inapigwa huku kwenye miguu kwa juu hivi pamoja na sehemu hizi hapa. Lakini pia kwa maradhi mengine anaweza akapiga wakati wowote. Ikiwa sio ile hijama ya kila mwezi, inatakiwa mtu akitaka kupiga kwa ajili ya maradhi, manake hijama ni tiba inayotibu maradhi 38 na nitataja machache tu. Inatakiwa mtu tiba hii ya hijama, kama ana ugonjwa basi ajitibu muda wowote, lakini kabla ya kujifanyia hijama itakiwa awe Hajala chochote. Kabla ya kujifanyia hijama itakiwa awe hajakula chochote, na itakapopigwa hijama basi ile damu ni inawakilishwa mwili mzima wote, yani mwili mzima wote kwa pamoja. Tunaombeni spiriti au karatasi. Hijama inafanywa mfano wa glasi kama hii. Hii glasi hii kuna zile mahjama, Kuna zile vifaa vya hijama vile vya kisasa. Yani hijama inafanywa kwa njia nyingi. Unaweza ukafanya kwa pembe, ile pembe ya ng'ombe ile. Kule kwetu Sambani wanaita ndumiko. Lakini pia unaweza ukafanya kwa vile vifaa vya Kichina. Ukifanya vile vifaa vya Kichina itakiwa una pampu mara tano. Una pampu mara tano. Lakini pia unaweza ukafanya hijama kwa vifaa kama glasi kama hii. Vifaa vya glasi kama hii. Humu itakiwa uwake moto, alafu uwekwe mwilini uvute ile damu. Tutaonesha inshallah, tutaonesha uwake moto alafu ivutwe damu. Sasa miongoni mwa maradhi yanayotibiwa na hijama, qalbun maridh, moyo wenye tundu, moyo uliovimba. Na moyo unavimba kwa sababu ukisukuma damu moyo, kama mishipa ni mibovu, ukitumia pawa kusukuma aurudi pale pale unavimba. Na ili ujue una tatizo la moyo la kutanuka moyo, unakohoa kikohozi kikavu kisichosikia dawa. Sasa wewe unakunywa dawa za kutuliza kifua, lakini tatizo lako wewe ni moyo. Mtu anaweza akaumwa na kifua bila kukohoa. Akiwa anaumwa na kifua bila kukohoa, kama kuna madonda, hii ni ishu ya ulcers. Hata akinywa dawa za kifua hazimsaidii. Unakuta kifua kinaniuma, madonda, hivyo vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaanzia kwenye ulimi yake. Hii yote ni sehemu ya vidonda hii, ya tumbo yote hii. Vinaweza vikaa kwenye koo. Saa nyingine unasikia harufu ya damu kabisa, hasa ukiwa hujala kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia moyo ukitanuka, mtu anakohoa na akipanda ngazi huhema sana na unaenda mbio ule moyo. Sasa mtu akiwa na tatizo la moyo, wataalamu wa hijama wanasema, leo sikuchukua tu vile vitabu vyenye picha, glasi zake ni hizi, ni tatu. Glasi zake ni tatu. Sheikh Yusuf kama yupo aje bwana tufanye hijama. Kama Yusuf yupo aje tumfanyie mfano wa hijama. Mtafuteni Yusuf. Tafuteni Yusuf. Angalia sasa. Mmeona? Ili kwa usawa mtu awe amefungua shati. Moyo wowote wenye tatizo lolote, hata iwe ni pressure, glasi zake ni tatu. Ya kwanza inakuwa hapa kwenye chembe kabisa. Glasi ya pili inakuwa juu ya ziwa hili. Glasi ya tatu inakuwa chini ya chembe hapa. Yaani ukipiga hizi umetibu moyo, maradhi yake yote, hata kama umezungukwa na mafuta mengi sana. Tatizo la moyo Wahindi wanasema kwishnei, shakwisha hiyo habari yake. Tatizo la pili linalotibiwa na hijama, asadiria, magonjwa ya kifua kama cha mshipa, unakohoa sana na kikohozi akisikii dawa, kifaduro. Asikufiche mtu bana, kikohozi kwa mtu mzima ni hatari kama unavyoona kwikwi anachungulia kaburi kama hujui. Yaani ukiwa mtu mzima unakohoa, si mnaona watu wakubwa hawakohoi sana, watoto ndo wanakohoa. Mtu mzima ingoma ikishaoza ni hatari sana, anaondoka. Kwa ukiwa mtu mzima Ima umeshakula masigara matumbaku, shakwisha wewe, shaozesha hapa, ni hatari sana. Kwa hiyo wewe glasi zake zinakuwa 6, glasi 3 zinakuwa chini ya ziwa hapa, sawa eh? Glasi 3 zinakuwa juu ya chesti hapa. Hii sehemu yote hii ikipiga ile glasi na damu ile inatoka imeganda kabisa, imenasa nyeusi, tayari ushatibu kifua cha mshipa. Mimi nishai kujitibia hicho kwa sababu ya kusomea sana ruqya. Najua mtu akipandisha na wewe unapanda, basi baadaye kifua kikawa kina tatizo. Lakini pia alamul haid, kina mama wale mabinti ambao hawajaolewa wana tumbo la chango hatari. Yaani wakiingia kwenye periodi, wallahi mnasema anakufa sasa hivi, wanateseka hatari. Wanateseka sana sana fauka alqiyas. Sasa dawa yake huyu aolewe azae. Sasa muda wa kuolewa bado, unakuta anatumia dawa na hazimsaidii. Huyu anapigwa glasi moja tu kama hii ambayo inakuwa nyuma ya shingo hapa, glasi moja tu, hiyo habari ishakwisha. Hautosikia tena tumbo la chango. Atibiwe na hijama, ujue tu zile chale kama zina witiri ni ngapi, alafu awe hajala kitu, yani akipiga ushamuokoa mzima. Lakini pia matatizo ya macho, glasi zake zinakuwa 4, ambazo 2 zinakuwa humu, alafu 2 zinakuwa kwa hapa juu. Yale macho kama yamewahiwa hayajakufa, mtu anapata nafuu kubwa. Kichwa hakisikii dawa na wendawazimu ambao haujakomaa, inakuwa glasi zake ni 2, moja hapa kwenye kichogo kabisa, kwenye kifafu hapa, pigwa pale, afu kichwa kinafanyiwa masaji sana mpaka damu inapanda juu, chengine kinapigwa hapa kwenye utosi, kipanda uso ukisikii maisha, ukisikii. Yani tiba ina muujiza sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusiwa kila mbingu tufanye sisi hijama. Kuna maradhi wanaita dhufu aljinsiya lirijal, udhaifu wa tendo la ndoa kwa baba, iwe ulegevu, iwe hamu hakuna, iwe spam za akaunti hakuna kitu. Kina baba glasi zao ni 5, kina mama nao hukosa hamu, glasi zao ni 3. Hizi glasi hizi zinaandamana na baadhi ya maeneo nyeti fulani fulani karibu na huko, sawa eh? Ndio maana ukaambiwa hijama ni tiba ya kumvua mtu nguo, lakini watu wanapona kwa sababu saa nyingine ule uti wa mgongo umefunikwa sasa na mafuta na manini, kwa hiyo umekunywa dawa sasa ushakuwa chronic. Sasa jisafishe kupitia tiba hii ya Kiislamu. Lakini amradhul aqima, maradhi ya ugumba na utasa. Baba glasi zake ni 7, mama glasi zake ni 5, nazo zinaandamana pia na maeneo nyeti. Lakini pia mashakir bawasir, maradhi ya mgoro hemoroidi. Kwa sababu haya maradhi kabambe, maradhi haya bwana, maradhi haya glasi zake zinakuwa 12 na zote ziko mgongoni. Lakini pia hijama inasaidia pale unapoumwa, goti linauma likunji, unafanya kwa mfano goti linauma, unapiga huku na huku tu, basi umemaliza. Kiuno kinauma sana, unapiga pale kwenye kiuno. Sasa watu wengi wanachanja kiuno afu anapaka dawa, ile dawa inatia tu ganzi, lakini kuna tope la uchafu na maradhi.
Itakiwa unachanja afu unaweka glasi inavuta pale, sawa eh? Sasa hijama utafanyaje? Tutaoneshana muda mchache kidogo tu tutaonyeshana. Lakini pia ukiwa hupendelei kufanya hijama, hasa ukiwa na uzito mkubwa, na natija yake unapata maradhi ya stroke. Unamkuta mtu mdomo unaanza kwenda upande, lakini pia unamkuta mtu vivyo hivyo huku kushaanza kuwa kwekundu fulani hivi, umeona ganzi. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Sasa kwa sababu nataka kutoa dawa tatu tu mbele yenu za kuepukana na maradhi ya kupooza, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaji, nafikiri kinga ni bora kuliko tiba, sawa? Sasa nielekeze mambo matatu yanayosababisha kupooza tuyaepuke, au mambo manne. Jambo la kwanza, mashaitani khubuth wal khabaith, ile mishetani kipofu iliyokuwa chooni kule inasababisha sana watu kupooza, na stroke nyingi ziko chooni. Ile inapapasa tu, ikikushika kichwa umepona, ni kupooza, lakini sana sana kuondokea mbali. Ukiingia chooni hasa usiku, jistiri kichwa, usiende kichwa wazi, lakini kubwa zaidi omba sana dua. Alafu mtu yoyote alodondoka chooni, nendeni mkachukue taarifa yake. Wakati anaenda kule anaumwa mzima, na alipodondoka ulikuwa mzinga mkubwa chini? Hapana. Yaani nikuambie, unadondoka ukiwa na akili zako, ni kiini macho tu. Yaani ukienda pale toilet, shekhe, umekanyaga sabuni, yani unaona kabisa sabuni ndio sababu ya kuteleza. Yani ukiteleza chooni hakikisha usifike chini, ukikaa chini ndio ushapooza. Muulize mtu yoyote alopooza chooni. Kwani ulipo shekhe, nimekanyaga sabuni ufika na shangaa siongei, mkono mzito. Yani ndio ilivyo, sio sabuni, mtama huo. Mtama huo. Mimi nilikuwa markazi pale. Sasa naona sijui mmoja alimwaga sabuni, naona kateleza, wewe unipeleki chini. Nilifanya makeke hayo ta, nikajizuia. Nikajizuia. Na ni aghlabu mtu akakwambia kadondoka chini katoka mzima, ni mara chache kumpata mtu huyo, ila kila anaenda chooni chini mazima kabisa. Kwa hiyo ukiingia chooni kuwa na balance, na ndio maana pale chooni tukitoka tunasema ghufranaka, tunaomba msamaha, kwa sababu sisi inatakiwa tumtaje Allah saa zote. Kwa uchafu na mazingira yake, tukifika pale hatumtaji Mungu. Kwa hiyo angalau tukitoka na kamsamaha. Sasa ile sehemu kwa sababu hakuna dhikri kule, balaa zake ni nyingi. Ndio maana peponi hakuna kwenda toilet. Ile sehemu ya chooni sio sehemu ya maliwazo. Mtu huenda na simu, akifika pale hufungua nyimbo zake. Unamsikia mtu yuko chooni, hata kuimba ajue. Oh. We vipi? Hiyo ni sehemu ya dharura, ingia toka zako, nenda zako. Kwa sababu masahaba walikuwa wao tabia yao ni kumtaja Mungu muda wote. Si unajua mbuzi, wale waliochunga mbuzi, mnajua adhabu ya mbuzi ya kila mahindi ya watu, unachukua kijiti unamfunga hivi mdomoni na kamba hivi, kwa hiyo anakuwa hawezi kula, adhabu. Kesho ukimpitisha kwenye maharage ya watu hali kama hujachunga shauri yako. Sasa masahaba walikuwa wanajipa adhabu kama zile, wakiingia chooni anaweka jiswaki ili asije akamtaja Allah kule, maana akitoa tu anajikuta subhanallah, alhamdulillah. Mtu mmoja tu tulienda naye sabilillahi Singida siku 40, alimtaja Mungu chooni, alisoma Yasini. Unajua sababu ilikuwa nini? Unajua sisi tukienda fi sabilillahi tunakuta viroja huko, misikiti haiswaliwi kabisa. Tulienda tukakuta msikiti mbwa kadhaa ndani. Tulienda msikiti mmoja, baada ya kuswali mama mmoja akaja kuomba awekee nini, asema naomba mashehe wakiondoka niweke nini zile.
Mitungi yake ya pombe ahifadhie msikitini, maana watu hawaswali. Sasa ile misikiti tukienda mara nyingi unakuta manyoka nyoka manini na hivyo vyo ndo kabisa vimeota majani. Sasa tulikuwa tunaongelea dhikri sana, tunaongelea sana dhikri za mambo ya nyoka nyoka. Basi mmoja miongoni mwasi akaenda zake toileti saa 2 usiku. Alipofika kule toilet ile akiwa amejisaidia, unajua mtu anayejisaidia hana balance make, kama ni msuli kama ni suruali ashavua mpaka kwenye magoti. Sasa akiwa anaendelea na dhikri yake, kumbe kuna mzee kobra anakaa pale na unajua wanyama hawa, kama anaingia ndani saa 2 basi kila siku saa 2 ile ile ndo anakuja. Akiwa pale kobra akaanza kuingia, afu bonge la kitu, afu kila mtu hajamuona mwenzie, wameshtukiana saa tusufuru, dakika ya mwisho. Yule bwana anafika kashtuka, na yule nyoka naye kashtuka, bwana kumbe upo, bwana na mimi nipo. Sasa yule nyoka akasimama hivi na yule bwana yuko hivi. Asema shekhe, tulikuwa distance kama hivi. Alisema alipunguza mpaka balance ya kupumua, maana akipumua anaona kama anamfuata yule naye namna kama hii. Umeshafahamu vizuri. Unajua watu wa dawa nao wana maneno yao. Ambia sasa tukawa tumeganda, lakini pale nyoyo zetu zikaungana. Nikamwambia ka wewe moyo wako umeungana na nyoka. Nikamwambia haya umeungana vipi? Ambia pale ilikuwa fikra yetu moja, umeona mawazo yetu mamoja, jazba yetu ilikuwa moja. Nikamwambia ehe. Akasema hivi, fikra yetu, huyu ananijua kwamba mimi nishaogopa, nitaka niondoke, nimwache niondoke zangu, lakini naogopa nikimpa mgongo atanigonga. Ashajua hiyo chungu yangu katika moyo, na mimi pia nishamjua, naye anataka aondoke zake, lakini anaona ataondokaje akinipa mgongo. Kwa hiyo pale tumeogopana. Sasa tunasubiri nani atakayetuamua, lakini fikra yetu moja. Nikamwambia safi sana. Unafanya maskhara na hofu. Basi yule bwana kwa ajili ya wasiwasi ule alijikuta kawa kama kitenesi. Anasema alijikuta kwanza dua zote alimaliza pale, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, dua chooni. Basi tahamaka, alijampu aling'oka na kile kipaa cha choo, sijui atakarukaje, hofu hatari sana. Yule nyoka mwenyewe asema hapa mi lazima nisepe. Kaingia msikitini uchi, anasema niwekeni vitu vyangu, begi langu ni Dar es Salaam, huku majoka yamejaa tu huku. Basi tena, basi tena. Sasa chooni hatumtaji Mungu, na pale usiende chini, kwa sababu ukienda chini ndo ushapata maradhi baridi. Hilo la kwanza. La pili, kila mwezi fanya hijama mara 3, na nitakuonesha utafanyaje hijama na utafanya sehemu gani. Ukiwa una tabia hizo na hali za sasa za kiafya, mimoshi ya viwanda, utakuwa vizuri, hautopooza. Jambo la tatu linalosababisha pia kupata stroke, uzito ukiwa mwingi. Usikubali ukawa na weight kubwa. Kilo zikisoma utakuja kukaa chini siku moja. Lakini jambo la nne linalosababisha maradhi ya stroke kwa chooni, unapofanya tendo la ndoa, umemaliza lile tendo, ukienda kuoga janaba, anza na sunna, anza kutawadha. Sawa, ukishatawadha anza kumwagia maji upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto mara tatu, kisha kichwani, kwa sababu umefanya kazi kubwa ambayo huioni. Sasa hivi hapo nikikwambia she tupigie push up 10, ukipiga 5 tu ulimi nje, she basi siwezi. Lakini ukiwa kule kule push up 50 zinaenda. Swali wala nabii. Pale unakuwa roboti kasoro, sawa eh? Sasa zile push up ndo unajikuta mijasho kama ile imekutoka. Sasa hapo moyo umefanya kazi kwa spidi kubwa sana. Sasa wewe ukienda chooni kule unachukua maji baridi unajimwagia kichwani pa, unakuta moyo unafanya kwa spidi, unashtuka, unatupa damu vikali ili kutoa ripoti, mwisho inapasua mishipa, unaenda dauni. Ndio unakuta alikuwa akijiandaa kwa ajili ya Ijumaa akaenda kuoga, tushangaa mbona baba hutoki?
Tunafungua mtu katoka povu, jicho katoa, kajiua mwenyewe. Ndio maana hata wale wanaokimbia sana, wale wa mbio zile, kabla hajakaa mwili haupozwi kwa ghafla. Hata sisi ukiendesha gari, sisi tulienda Kenya. Wakati tumeenda Kenya, dereva mmoja alikuwa akiendesha gari yetu Alphard. Ile gari ikahiti sana, hakuangalia ile geji. Wakagundua gari imehiti pale pale, wakatia maji baridi. Lile ni kosa. Kile chuma cha composition chamber block ikabrendi, ndo engine ikafa pale pale, ndo engine ikafa. Kwa hiyo pia hata chombo kikihiti akitiwi maji baridi kinakatika. Na mwili nao, mtu akiwa umeufanyisha kazi hautiwi vitu baridi kwa ghafla, unalamba sukari kidogo au unaanza kuruka. Kwa mfano wale watu wanaocheza ngumi, kapiga kabisa kachoka. Unaona mtu ukicheza ngumi una totototi hivi namna ile, ni kupunguza ile. Hata wale maboksa si unaona wanaruka ruka, ile inapunguza ile kuchoka ile, anachoka. Sasa akifanya hivi anashusha ile pressure taratibu taratibu. Na kweli ukichukua maji ukijimwagia tu unajisikia baridi. Lakini kama ulianza kunawanawa, mwili ushapeleka taarifa, unakuta baadaye yale maji umeyazoea. Hilo nalo linasababisha kufanya stroke. Na la mwisho linalosababisha kufanya stroke pia haya mambo ya maibilisi. Maibilisi nao wanasababisha watu kupooza. Jini bwana akikukalia upande unakuta unapooza, ukipigwa kisomo unasimama. Yoyote yule ambaye amepooza tumsaidie leo kwa dawa mbili. Kuna dawa inaitwa hulqum kwa ajili ya kufungua mishipa ndani. Ukimwona mtu amepooza, ile mishipa ishakufa, vile viungo ni maiti, japo yuko hai. Basi akitumia dawa hii hulqum ya kunywa, hata ile presha yake inarekebishwa. Wengi wanaopooza pia presha ilienda kombo sana. Hii dawa inaitwa hulqum. Dawa ya pili ni dawa ya steaming. Lazima achomwe na mimea ambayo inaweza ikazibua vile viungo vilivyokufa, dawa ya kujifukiza kwa moto. Hii inaitwa minfauj, mvuke huu. Lakini pia kuna dawa muhimu sana ambazo zimewekwa na kafur na elexamda na almeti na menthol na vitu kadhaa ambayo inanukia, lakini kwa ajili ya kumasaji. Mtu alopoza lazima tumchue, maanake hata vile viungo. Kuna mmoja kati ya mashehe wetu wakubwa, lakini simtaji, alikuja hapa kwenye busatu letu la Ijumaa akanambia, shekhe bwana, unajua hivi vidole vyangu viwili havikunjuki hivi mpaka nivisaidie. Basi sikumpa hizi dawa, nilimpa hii tu, akavimasaji, alhamdulillah vinaenda sasa hivi. Vilifeli hivi vidole vyake. Sawa, stroke iko ya aina nyingi. Mtu ambaye amepata stroke tumchue sehemu kama hizi, hii itaingia. Na tunao watu kama hawa. Na watu wengi wanaamini stroke basi mtu hasimami, anasimama inshallah kwa kudra ya Allah. Tena nikwambie kitu, ukimwona mtu kapoza sasa hivi, yani sasa hivi ndio kadondoka, chukua kijisindano, mtoboe toboe hivi kidogo kidogo, damu itoke haraka haraka, anasimama hapo hapo. Ukimchelewesha ndio vishakufa sasa vile. Alafu pia kuna mafuta haya yalosomewa, lakini kwa ajili ya hivyo hivyo viungo viliokufa, yanaitwa saktatu dimaghia. Haya pia mpe mtu wa stroke. Lakini pia mpe haya maji ya shullat ambayo ndani yake kuna pakanga, kuna fivi, kuna mzumbasha, kuna kivumbasidume, lakini kuna mvuti ndani yake. Kuna mvuti ndani yake. Basi haya maji pia yanampa mtu nguvu. Yaani haya ni ya stroke, lakini hata baba aliokuwa na udhaifu wa tendo unamkuta anakuwa sawa. Haya ukiyanywa, hata kama malaria zile zinaondoshwa ondoshwa, typhoid, mwili kama umeshambuliwa na maradhi, mtu hupoa. Jengine sasa, usisubiri mpaka stroke ikudondoke. Kuna shekhe wetu mmoja maskini, tulikuwa tunasomea nyumbani kwake, ana wake wanne. Siku amepatwa na stroke, kaita wale wake zake, kila mtu ambia njoo uchukue talaka yako. Njoo uchukue talaka yako. Ya nini? Ah, sasa wewe ufikiri mimi nitakuwa mwanaume tena? Sisimame mkono au nyanyuki. Sasa zile stress wanaumwa mpaka wanakufa. Lakini wako wazee wamesimama. Kwa hiyo ukipata stroke tu sio kila anayekuja isha hujaisha.
Hapo zamani ushaisha, lakini sasa hivi madawa ni mengi. Madawa ni mengi. Sasa ili usipooze, fanya hii hijama. Sheikh Yusufu, utatuonesha mfano nini? Au noma? Kama sio noma tuoneshe mfano. Hii hijama hii kwanza nakuonesha inavyopigwa, sawa? Nakuonesha vile inavyopigwa. Hapa nitawasha moto, sawa eh? Hapa nitawasha moto. Wakati nawasha huu moto huu, mimi nakumbuka kuna vitu tumesoma katika mtaala wa shule darasa la 4. Wewe anasema tumfanyie chuma cha mkuranga. Poa mwamba. Utajuta kuzaliwa, haina noma. Wakati tunasoma shule za msingi tulisoma kanuni za ndege za Archimedes darasa la 4. Lakini pia tulisoma ajali ya moto, kitabu kile tulichosomaga sisi, sijui kama mpaka leo kipo, kwamba mtu akiwa amepatwa na maafa ya moto usimwagie maji, kwanza utambabua. Unajua maji hayazimi moto saa nyingine, hasa moto kama wa mafuta. Mtu akiwa na petroli ya sawasawa anazama ndani ya bahari, moto unatulia, akiibuka unaendelea kuwaka ule moto. Isipokuwa moto ili uwake unahitaji oksijeni, ili uzime upate hewa ya carbon dioxide, ukose oksijeni moto ndio utazima. Kwa hiyo mtu akiwa amelipuka itakiwa uchukue shuka au gubigubi ufunike mpaka pasipatikane hewa. Moto unawaka kupitia nini? Ndio maana waidha albiharu hujirat, bahari zitawashwa moto, zitakuwa zaidi ya petroli. So mle mna oxygen na carbon dioxide. Allah akitoa ile oxygen ikibakia carbon panalipuka pale. Sasa nina maana gani? Hapa nitawasha moto. Lengo tunataka tutengeneze magnetic humu, usumaku. Ule moto ukiwaka tena moto wa mafuta unakuwa mkali. Sasa huu moto, ile sehemu iliyochanjwa kwa ajili ya hijama ndio itakiwa upeleke. Lakini kwa mfano ni spiriti, uwe faster kwanza. Na spiriti ni kama petroli. Kwa hiyo ukishauwasha huu moto uhakikishe upeleke ile sehemu, kama kwa mfano ndo unapeleka hapa, nihakikishe oksijeni yoyote isipite kwenye hii glasi. Nikihakikisha oksijeni haipiti, huu moto unazima, panatengeneza sumaku. Baba, oksijeni ikipita kidogo hapa pote panapasuka na ule moto ni mkali. Tumefahamiana eh? Mfano wake ni kama hivi. Njoo chuma kali wetu. Na glasi kama hii, huu sumaku wake ni mkubwa sana. Glasi kama hii usije ukarogwa ukapiga sehemu ya moyo, huo moyo unachomoka. Hii hapa ina sehemu moja tu kwenye kiuno. Ukiipiga kichwani kwanza itoki, kwa sababu hii ikishanasa, kama nitampiga chuma hapa tumboni, yani namvuta tunaenda, haitoki. Na sijui hata nitaitoaje ikishindikana, tutajua wapo hapo. Umeona? Sasa hapa chuma bwana kidogo. Angekuwa anaumwa tungechanja kabisa. Sasa unaona kitu ninachokifanya hapa.
Chuma cha mkuranga hicho
Hapa nafanya, lakini kwa sababu hii glasi ni kubwa na hapa kuna mfupa, ila hata bila kuchanja ndio ushatibu.
piga pale pale.
Atatibika, lakini inavuta kweli kweli. Sasa hapa kabla sijafanya, kwanza napima, kwa sababu hapa kuna mtaro. Tap, huu mtaro huu ikitokea hayo hewa, ili gozi lote linababuka mara moja. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nikishatengeneza hii kitu, kwanza namwambia mgonjwa wangu fumba macho, maana akifungua hivi akiona ule moto, hasa akiwa kama chupa, sasa vile anavyorudi tushaleta mistake. Umeelewa sawa eh?
Kwa hiyo itakiwa tutap hapa, nikifanya hivi, nikibana hapa itabana fresh, hapa itakaa sawa, eh? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kama hivi, alafu nitakwambia sasa. Ukiwa unajikinga kila mwezi, ile sehemu ipige chale 11 11 au 17. Sehemu yenyewe ni hapa, na hii ni kwa ajili ya kuondosha maradhi yote mwilini na kuweka kinga. Unapiga glasi moja hapa na nyingine hapa na nyingine hapa, na ndo Mtume Muhammad alipokuwa akifanya sallallahu alaihi wasallam. Hii ni pressure point. Hebu jifanye hivi kidogo. Umeona hivi? Hivyo unavyofanya, ukipigwa hivi unazimia saa hii. Kwa hiyo mishipa mikubwa ya kupoza iko humu. Hii ndio inaopasukaga. Ukisikia mishipa ya kichwa amechanganyikana kichwa, ni hii hapa mishipa hii hatari. Sasa hii lazima ipate hijama. Piga glasi za afu vichale vidogo vidogo tu. Ukipiga kama huku, kama hujai kupiga, inakuja mpaka humu tope la damu. Maana imekusafisha mpaka chini mpaka kichwani kote. Tiba ya Kiislamu hii. Wenyewe wanasema ihtajama Rasulullah, ameumika Mtume. Kwa hiyo hii ni sunna. Sasa ili ufanye kitu kama hicho, unaweza ukatumia vitu kama hivi. Umeona eh? Unaweka kidogo tu spirit kama hivi. Naweka kidogo ili nisipate pawa kubwa ya moto. Umeona eh? Hapa nataka hivi ili nipate nini? Ile spirit. Kisha baada ya hapo nafanya hivi.
Kasa huo.
Eh?
Kasa huo.
Umeona hii njiti yangu? Naambukiza tu kidogo hivi nishapata. Nikifanya hivi moto tayari. Kwa hiyo nikifanya hivi, usizingue sasa baba. Umeona?
Anataka kimbie.
Umeshafahamu vizuri. Sasa hii glass hivi, yani haitoki hata ukimvuta hivi chuma anakwenda popote tu pale. Yani haitoki. Na ukifanya hivi unakata hii nyama, umeona? Hapa inamuuma, shai inauma hivi.
Hiyo haitoki.
Umeona hii? Simweke dakika nyingi kwa sababu ina shughuli. Umeona? Hii nikitoa hapa nakata hii nyama fast. Umeona? Kwa hiyo hata niruke nikimbie naye, yani atakuja, haitoki. Alafu nishasahau jinsi ya kuitoa sasa.
Ingiza vidole.
Mwache ndio hivyo hivyo kwake, mwache ende kwake hivyo hivyo.
Nimesahau. Hapa shehe anajikaza kisabuni, lakini habari yake nzito mpaka huko. Sasa mtu yoyote mwenye chembe bila kukata, mpige moja hapa na hapa mgongoni, basi chembe ishaondoka. Yaani dakika hiyo hiyo bila hata kukata, dakika hiyo hiyo
Wakati mmoja. Shehe zinakaa kwa wakati mmoja, yani mgongoni hapa kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja ukimpiga hivi, au mtu mwenye pumu imebana, mpige hizo tu, basi hiyo habari ishaisha. Mtu mwenye kiuno kimekaza kinauma bila hata kukata, mpige kidogo tu. Huyu hapa, umeona, bado dakika mbili nimtoe. Anasoma hapa, sauti inakwaruza. Baada ya kitendo hichi tu sauti ishaachia. Umeshafahamu vizuri? Nani atatutolea hii glasi?
Wewe mwenyewe. Mimi hapa.
Umeshafahamu vizuri? Sasa umeona, umeshafahamu kitu kimoja, sijui hata imetokaje, ndio ishatoka hivi. Umeshafahamu? Kuitoa kwake hii glasi lazima pavimbe kidogo kwa muda. Hapo inaenda kwa umri. Inaenda kwa umri. Ina maana hii glasi vile unavyoitoa, kama vile ulivyoibandika pa ulikuwa unataka iondoshe oksijeni. Kwa hiyo ili uitoe, uhakikishe ile sehemu unaingizia oksijeni, unabonyeza pembeni ili ipate hewa. Kwa hiyo ikiingia tu hewa vup, ishamaliza ile habari yake. Sawa eh? Tumefahamu? Toa buku basi.